Sisti, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh, uko poa?
Alhamdulillah.
Ulipata nafasi ya kushiriki kwenda kutazama Simba Day?
Bila shaka ilikuwa ni sikukuu ya kitaifa kwa watu wa michezo, si ndio? Kwa wanamichezo watu kunakuwa na sikukuu nyingi. Kunakuwa kuna siku ya wananchi, kunakuwa kuna Simba Day, kunakuwa na festivals tofauti. Hata entertainment kwa ujumla ina festivals nyingi, mfano Fiesta, sijui festival tofauti, siku hizi mpaka kuna za serikali, si ndio? Kwa hiyo jana ilikuwa moja kati ya festival na mimi binafsi nilienjoy bila shaka.
Ulienjoy eh? Kipi kilikufanya uenjoy hasa jana
Kwenye festival kwa ujumla au mechi?
kwa ujumla?
Kwenye festival kwa ujumla, unajua wanasema rati nini? Mtiririko wa matukio unafanya sherehe kuwa sherehe, si ndio? Mi binafsi nilifurahishwa sana na mtiririko wa matukio, namna ambavyo matukio yalipangiliwa, ukiangalia namna ma MCs wanavyobadilishana, wasanii kwa namna walivyopangiliwa kulingana na burudani zao walizozitoa, lakini ukiangalia pia zile matches, kwa maana ya kulikuwa kuna mechi ya timu ya vijana, mechi ya timu ya Legends, mechi ya staff wa Simba, kulikuwa kuna baadaye kulikuwa kuna mechi ya Simba. Nilikuwa disappointed kidogo kutoona mechi ya timu ya wanawake ya Simba, Simba Queens, ambao mimi ni mmoja kati ya mashabiki wa mpira wa wanawake, nafuatilia sana kwa sababu nilikuwa correspondent kwenye eneo hilo. Kwa hiyo naamini kuna sehemu jana palikuwa na madhaifu ambayo ni sehemu hiyo, lakini mengine yote yalikuwa mazuri. Performance za wasanii hasa Mbosso, pale niliishiwa power.
Uliishiwa power?
Yeah.
Bonge la dada ulimuona?
Yule kuna namna ukijichanganya unaweza ukajivunja baadhi ya sehemu za mwili wako.
Sawa, tuweze kuzungumzia namna ambavyo Simba performance kwa ujumla, dakika 90 zile ambazo walicheza dhidi ya Gor Mahia wakaondoka na magoli 2-0. Kwanza tuanze kwa recruitment mpya ambazo Fadlu Davids amefanya kwenye kikosi chake. Unadhani recruitment ipi kwa performance ambayo imefanya jana wewe imekufurahisha zaidi?
Nyingi zimewafurahisha watu kwa sababu umeuliza maoni yangu, mimi nitasema ile Rushine De Reuck, yule beki wa kati raia wa South Africa kutokea Mamelodi Sundowns ambaye alipita Mamelodi Sundowns kabla ya kwenda Israel nafikiri na kuja Simba, si ndio? Kwangu mimi ilikuwa ndo kwangu mimi kwenye mechi ya jana ndo player of the match kwa sababu ya namna nilivyoona alivyofanya vitu vyake vya kiufundi kuchagisha ule ushindi wa Simba. Ukiangalia namna ambavyo alikuwa anacheza kama center back, yupo comfortable sana na boss ile sehemu, ana boss game kwa sababu siku hizi center backs zamani walikuwa wanasema ma playmaker namba 10, si ndio? Lakini jana ukiangalia mechi ya jana kwa Simba, mchezaji ambaye ndo alikuwa kama playmaker wa timu alikuwa ndo De Reuck. Sehemu anayocheza ilikuwa wazi sana, lakini pia hata kuna zile moments alivyokuwa under pressure anakuwa yupo comfortable sana kwenye ile pressure, composure yake, yani ule utulivu na maamuzi anayofanya akiwa under pressure, alikuwa superb sana. Pasi zake ukiangalia goli alilofunga Mukwala, kuna ile pasi yake alipiga, of course ni goli ambalo lilikuwa na vitu vya kimbinu ambavyo vilichagiza ile pasi yake kufanikiwa, lakini huwezi kuignore ile pasi yake, ile diagonal pass au ile pasi ambayo alipiga kwenye space behind, kwa maana kwamba pasi ilisaidia kimbinu. Kwa sababu nakumbuka AHOUA alikuwa kwenye eneo lile la wachezaji wa mbele akaondoka kuja kumfuata De Reuck. Baada ya kumfuata De Reuck kuna beki akawa anamfuata, kwa hiyo ikabaki space ambayo ilishambuliwa na watu wawili wa Simba na beki mmoja wakati wa Gor Mahia, kwa maana kwamba Chasambi alienda kwenye lile eneo na Mukwala akawa anaenda kwenye lile eneo, wakati beki wakati akiwa mmoja, ikatengeneza tu viwani. Kwa hiyo ule uwazi ndo De Reuck akaweka mpira na baadaye ikaenda ikarahisisha kupenya ule ukuta, kwa sababu wale walikuwa wanazuia mid block kwenye 442 yao, walikuwa na ile mid block wanazuia katikati, kwa hiyo kuna space itabaki behind nyuma, si ndio? Alafu kuna namna ile pasi ilikuwa na vitu vingi sana mpaka ikasababisha kupenya ule ukuta, ku create nafasi kwa Chasambi na Mukwala kufunga goli kali. Kwa hiyo naamini kwangu mimi yule ndo De Reuck ndo player of the match.
Okay. Uliwarate ya wachezaji tofauti tofauti kwa siku ya jana, wachezaji wote ambao wamecheza jana, maingizo mapya sasa kwa upande wa Simba. Nikiangalia hapa kwa haraka haraka, baada ya De Reuck anayefuatia aliyekokosha kwa siku ya jana ni Morris ambaye ulimpa 8 over 10 kwa performance ambayo ameonyesha jana. Kwa nini?
Morris kwa sababu ni zile dakika alizocheza kuna vitu alivifanya. Mfano kuna ile attempt moja alifanya. Kabla ya ile attempt, kabla ya ile shoot, kuna kitu alikifanya huko chini. Simba kwa dakika zote 90 Hiyo nafikiri hata wewe utakuwa uliona. Kwa dakika zote 90 ilishindwa ku break zile lines za Gor Mahia, kwa maana kwamba kuvunja ile mistari ya uzuiaji ya Gor Mahia. Alivyo kwenye ile moment ya attempt ya Morris alipasiana yeye na Kagoma, afu yeye aka take risk ku break ile line kwa kudribble, akavunja. Baada ya kuvunja akakuta uwazi nyuma ya mstari wa pili katikati ya kiungo na mabeki wa Gor Mahia. Ule uwazi akadribble ya kwanza, akadribble ya pili, ndo akaamua kushoot. Sasa ile decision making ya mwisho ingekuwa goli tungeisifia, lakini kwa sababu ilikuwa attempt na shoot ilizuiliwa na kipa, hatutasifia lile tendo la mwisho, lakini haya matendo ya huku mwanzo yote kwa mimi alimpa credit. Nilimpa 8 kwa sababu vile ni vitu ambavyo nimezoea kuviona kwake. Siangalie ligi ya Serbia, naangalia performance ya under 17 national team huko nyuma, lakini timu za vijana na hata timu ya taifa kwenye mechi na Morocco alikuwa na vitu kama vile. Kwa hiyo kwa mimi nafikiri ilimfaa, lakini nilimrate sawa na Nabi Kamara. Yule Nabi Kamara mimi sijawahi kumuona kabla. Kwa hiyo jana ndo nilimuona. Na kwa namna watu walivyokuwa wanamhadisia, kwa maana kwamba ni versatile, anaweza kucheza nafasi kama beki wa kushoto aliocheza mwishoni, akaanza kucheza kama kiungo mwanzoni mwa mechi alongside Kagoma, alongside Hamza na baadaye Kagoma, lakini pia niliona kuna versatility ndani yake na hata namna alivyokuwa anacheza ni kuna namna ya kuburudisha. Kwa hiyo naamini wachezaji wengi walio perform ni kwa level ile walikuwa wao wawili juu yao Deruk, lakini wengine waliperform average.
Kuna mchezaji yoyote ambaye ulikuwa una high expectations kwa siku ya jana lakini hakuwa kwenye mchezo mzuri?
Ambao walimezwa na tamasha. Soa ambaye nilishamuona, hata kama asingenipa jana bado nita expect zaidi kutoka kwake. Lakini pia ukimwacha Soa, Neo Maema, yes. Lakini pia nilitegemea kubwa zaidi kutoka kwa, alipewa dakika chache, japo hivyo vitu pia niliviona, touch namna anavyo touch, namna anavyojiposition kwenye space, anavyofanya movement zake, Alassane Kante yule. Kwa mimi nafikiri yule atapata nafasi zaidi kwa Fadlu, na natoa space ya watu kupambania nafasi kwenye uwanja wa mazoezi, lakini naamini anaweza kashinda ile space ya kuboss ile midfield, kwa sababu Fadlu amesema msimu huu atakuja na kiungo moja wa chini, si ndio? Kwenye hiyo diamond midfield yake. Kwa hiyo naamini yule Kante anaweza kawaacha kina au kina Kagoma kina nani, kwa sababu ya nafikiri atakuwa mchezaji mzuri.
Kwa performance nzima ya jana unaona pre-season imelipa kwa Simba?
Hapana, haijalipa. Kwa sababu yes, ni wiki ya 6, si ndio? Kwa wiki 6 kama display ni ile ya jana, nafikiri bado wana kazi kubwa sana ya kufanya kupata timu shindani na timu yenye kuweza kuwa champions. Kwa maana
Kazi kubwa sehemu ipi hasa?
kwenye hawapo organized, both timu inapokuwa na mpira na hata isipokuwa na mpira, kwa maana kwamba jana ulikuwa huoni kama shape au ile structure wakati wa kutafuta mpira ipo organized, either kwa man marking au kwa kumark eneo. Kulikuwa kuna space kubwa kati ya mtu na mtu, lakini hata kwenye pressing unaona timu haipo mobile. Yaani anavyokimbia mchezaji wa mbele na anavyokimbia anayemfuatia na anavyokimbia anayemfuatia nyuma yake haipo sawa. Kwa hiyo ilikuwa inatoa mwanya kwa hata Gor Mahia kuweza kupasiana katikati ya mistari yao, lakini kuna zile nyakati wameset block, hawaendi kupress. Ile block yao huoni kama ina shape nzuri, lakini pia huoni kama iko pamoja sana. Kwa hiyo nahitaji kuona organization kama hiyo kwa timu ambayo inaweza kuboss mechi zao, lakini ikiwa na mpira combinations sijaziona. Jana niliona sana mchezaji mmoja mmoja kuliko team performance au group performance. Kwa hiyo
Au pengine kutokana na zile sabu ambazo ilikuwa inamlazimisha mwalimu kufanya ili kila mchezaji apate nafasi ya kucheza?
hiyo ni sababu ya kwanza, lakini sababu nyingine nafikiri pre-season plan iliingiliwa sana, wachezaji zaidi ya 7, 8, nafikiri hadi 10 ukijumlisha na mataifa yote walikuwa kwenye national team zao, si ndio? Wengine wana majeraha, si ndio?
Wengine wametokea jana yake.
Yes, kwa hiyo naamini ile kitu pia imevuruga plan ya pre-season nzima. Wachezaji wengine walijiunga nusu, kama Hamza aliingia nusu ya pre-season baada ya kutoka CHAN nafikiri, si ndio? Lakini wengine walikuwa kwenye national team juzi iliyocheza juzi kama kina Yakub sijui kina nani. Kwa hiyo naamini pre-season plan yao haijakaa vizuri. Nafikiri hiyo inaweza kuwa sababu ya kutokuwa organized, lakini wana muda wa kuweza kufanya vyema. Uzuri ni kwamba wana vifaa. Sasa vile vifaa kuvifanya, yani wana watu, wana wachezaji wenye uwezo wa kiufundi kuweza kuwafanya kuwa organized. Sasa ni kazi ya Fadlu na timu yake kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kutafuta hizo organization vizuri.
Kocha Fadlu alipopewa nafasi ya kushika kipaza sauti na kuzungumza na wanalunyasi, alisema ya kwamba kilichobakia sasa hivi ni mafanikio.
Ndicho ambacho kinadaiwa kwenye kikosi cha timu ya Simba, kwa sababu msimu uliopita ulikuwa ni msimu wa foundation.
Msimu uliopita ulikuwa ni msimu wa kujenga msingi, foundation, si ndio? Msimu huu ni kuanzia kwenye foundation kujenga juu zaidi. Foundation yake ilitupa nini? Iliwapa nafasi ya pili ya ligi ambayo ili contend kuwa mabingwa kwenye siku ya mwisho ya ligi, si ndio? Iliwapa finali ya CAF Confederation Cup. Mategemeo ni nini? Mategemeo ni kwamba msimu huu kutoka kwenye contend kuwa nafasi ya pili kuwa mabingwa, msimu huu wawe mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara na domestic cups zingine kama Muungano, FA, si ndio? Lakini kimataifa wapo kwenye Champions League, mashindano tofauti na Confederation Cup. Kwa hiyo minimumly mategemeo ya wanasimba ni nusu finali, si ndio? Na kama hatofika hapo, ina maana atakuwa ameenda tofauti na malengo ambayo kayataja yeye mwenyewe kutoka kwenye ile foundation ya msimu jana. Sasa kuyafikia au kutokuyafikia ni wao sasa, lakini kama hawataweza kuyafikia basi at least wa maintain walipoishia msimu jana, kwa sababu kama graph
Wa maintain kwenye nafasi ya pili kwenye ligi.
yani wa maintain walio achieve msimu jana, kushindana na Yanga cha kwanza, lakini kitu cha pili wahakikishe kwamba wana grafu yao isi decelerate, isishuke sana sana, kuwe na maintenance then kuwe na acceleration. Kikubwa zaidi ambacho wanasema wanakihitaji ni kila mechi ushinde, ambayo inakupa acceleration ya graph au ya mafanikio ya timu. Lakini kama huta accelerate, Simba ni timu ya mahitaji, sio timu ya project, sio timu ya inayokupa mradi afu inakwambia huu mradi tutaupima baada ya muda fulani. Hapana, watu wanataka ushinde leo, na kipimo kinaanza next week dhidi ya Yanga. Kwa hiyo dhidi ya Yanga, baada ya dhidi ya Yanga kuna Champions League tena ugenini, si ndio? Sasa hizo mechi zote ni mechi za mahitaji ya wanasimba kutaka kutamba, kwa maana tunataka tukienda mtaani tuseme yani wazitumie hizo mechi kutamba kwamba msimu wetu huu msimu ni wa kwetu, si ndio? Kwa hiyo naamini kuanzia walipoishia msimu jana kuelekea msimu ujao, future is bright, lakini kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Na mimi nikiangalia malengo kutimia naipa 50-50 kutokana na namna msimu ulivyoanza. Ni msimu ambao pia tutategemea kuona majeraha mengi.
Kwa nini?
Wachezaji wengi sana hawajapumzika. Baada ya ligi kuisha, moja kwa moja uliunganisha kwenye timu za taifa, na baadaye wengine walienda pre-season. Wa pre-season unajua wanapata muda hata so unakuwa upo kimashindano. Lakini kuna wale ambao walikuwa
Haupo kimashindano, lakini mazoezi yake ni magumu zaidi.
yes, lakini inakupa hata ule muda wa haupo kimashindano, una relax mentally, si ndio? Lakini kuna wale ambao hawakurelax kabisa. Wao wametoka kwenye ligi wa kuunganisha moja kwa moja kwenye timu za taifa, kwa sababu sio Tanzania tu, kuna Uganda, sijui kuna nani, wakaunganisha kwenye ligi moja kwa moja. Kwa hiyo nitategemea kuona uchovu mkubwa kutoka kwao, lakini kwa sababu zile ni tishu za binadamu, nitategemea kuona wakisiombee, ila mategemeo ya majeraha yapo, kwa sababu hiyo ni sayansi, si ndio? Lakini pia sasa angalia sasa kwenye engo hiyo acceleration ya mafanikio itakuwepo. Kwa hiyo ni inahitaji kazi kubwa sana, lakini sala nyingi wanahitaji sala pia. Kwa hiyo mchawi ni majeraha yapo.
Shukran, kila la heri.
Asante Justa Julius.